Na pale katika mazungumzo, kwa kweli yalikuwa mazungumzo ya faragha kidogo, lakini watu wa press walikuwa hapo wakayatoa nje. Nilikuwa na mweleza tu Rais Kaunda kazi ninazozifanya baada ya kuvua kofia yangu ya urais. Nikamwambia najenga chama, najitahidi kujenga chama. Sasa namweleza matatizo ya chama kimoja kinachotawala ni kwamba kinalala usingizi. Kinaweza kikawapo tu shell, structure zake zipo, lakini chama chenyewe hakuna. Ni chombo cha uchaguzi tu. Wakati wa uchaguzi ukifika, watapiga kelele, watapiga kelele, watapiga kelele, mtafanya uchaguzi. Lakini chama chenyewe hakipo, kwa sababu hakina mshindani anayeshindana nacho. Chama ambacho hakina mpinzani wake anayekisukuma, ambaye kinamwogopa, kinasema kama tusipoangalia, kama hatukuwa karibu na watu tukajiorganize vizuri, tutapoteza uchaguzi ujao. Chama ambacho kina hakika uchaguzi hakina maneno, kinaweza kusema Selemani ana matatizo, lakini chama hakina matatizo. Chama cha namna hii unakijengaje? Unakipaje nguvu? Ndio. Na ni chama kinachotawala, si chama cha mapambano, si chama cha mapambano kama TANU. Kilikuwa kimoja tangia hapo, lakini kilikuwa kinapambana na mkoloni. Ni chama cha mapambano. Hiki ni chama cha kutawala, ni chama kitulivu tu, hakina mtu nje anayekisukuma hivi. Kinapataje nguvu? Kinapataje moto wa ndani? Unatoka wapi? Kwa hiyo kina tendency ya kulala. Kwa hiyo nilikuwa naeleza hivyo kwamba tumefanya mradi wa kuamsha chama. Sasa nyinyi mnajua vizuri zaidi, kimeamka. Kimeamka? Ha? Sasa ngoja niwatanie basi. Kama mnadhani kimeamka, basi mkubali kiundwe chama kingine Tanzania, mshindane nacho.
Ili uweze kudumu.